Ya Yesu Kristo. Aliteswa kwa ajili ya Mungu, na huyu ndio mtumishi ambaye alipitia mapito makubwa sana, Yohana. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtumishi aliweza kutembelewa na Yesu Kristo. Kwanza ningependa turudi nyuma kidogo ndani ya Ufunuo wa Yohana 1 mstari wake ni wa 9. Huyu mtumishi aliweza kutupwa katika kisiwa cha Patmo. Aliteswa sana, alitupwa kwa hiyo kisiwa na akadungwa, akatobolewa macho. Alipitia hali ngumu sana, lakini kumbe katika hiyo kutobolewa macho, kupitia hiyo hali ngumu, macho yake ya roho yaliweza kufunguka. Alimuona Yesu akikuja kutoka mbinguni na akaweza kumpatia ujumbe, ujumbe ambao aliutuma kwa makanisa 7. Tunapata kanisa inaitwa Efeso na Smyrna na Pergamo, Thyatira na Sardi, Philadelphia na Laodikia. Sasa Laodikia hiyo ndio imenikujia. Hiyo ni kanisa ya 7. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tupate hiyo neno ndani ya Ufunuo wa Yohana 1:9, tumpate huyu Yohana.
Ufunuo wa Yohana 1:9 inasema, "Mimi Yohana ndugu yenu na mwenye ushiriki pamoja nanyi katika mateso na ufalme
Ya subira ya Yesu Kristo. Alishiriki katika mateso ya ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Hakika kama uko hapa, wewe ni mtumishi wa Mungu. Kama bado haujapitia mateso, wacheni niwaambie kuna ujumbe ambaye imeweza kusemwa na huyu mzee wa Elizabeth nabii. Alikuwa anaongea kiroho, lakini sijui kama mliweza kumshikanisha. Ameuliza, mbona umevaa kiatu yenye utoshei? Kwa sababu anajua ndiposa ukuwe nabii lazima ukuwe umepekiwa vilivyo mpaka ukapekika. Bwana Yesu asifiwe. Ama umerandwa mpaka ukarandika. Haleluya. That's why unaona aliweza kusema mbona unavaa kiatu yenye hautoshei. Alafu kitu kingine unapata nabii kwa sababu tu ashakuwa nabii, yeye sasa ashajiona amekomaa, yeye ni mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Juu tu umepewa hiyo jina ya nabii, wewe sasa ushaona, wewe sasa wewe ni mkubwa kabisa, wewe sasa wewe ni nabii. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kwa sababu aliweza kuongea. Na ukitaka kujua leo hii Mungu anaongea kuhusu nabii ama mtumishi, asubuhi nilianzana na nyinyi kupiga pasi kwa spiritually kuna kitu inaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu alinisaidia kuona hizi kanzu zenyu zinakaa zimetolewa kwa mdomo ya ng'ombe. Bwana Yesu asifiwe. Si Mungu awasaidie hata mchangiane changiane mnunue kapasi. Bwana Yesu asifiwe. Mkiwa mnapitisha tu mnanyorosha. Si tuko na stima hapa? Pastor Edwin, si tuko na stima? Stima iko. Yaani stima iko ni mingi mpaka hata siku yenye stima hakuna, tuko na generator. Kwanza hebu jipigieni makofi yenye tulinunua generator. Imetusaidia wakati wa kesha, hakukuwa na stima. Saa hizi ni generator tunatumia, hakuna stima hii area. Pigia Yesu makofi. Tunaona huyo ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hivyo kanzu zetu zifai kukaa. Ukweli, penda ile huduma iko ndani yako, ipende. Amen. Ipende. Hata mkuwe na kadauni. Bwana Yesu asifiwe. Mkifua hizo kanzu zenu zinanukia kazuri. Sio tukiingia kwa nini? Kwa line kuna mtu hapo anasema anasonga kando, badala asikie message yenye unakuja nayo kutoka heaven, anapatana kwanza na message nyingine, ndio sasa apatane na message ya heaven. Bwana Yesu asifiwe. Haifai hivyo, si ndio? Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo leo manabii, kuna mahali mlikuwa mnanyolewa. Sawa sawa? Tuko na huyo mtumishi Yohana alipitia sana. Hata wewe ambaye umeokoka, ambaye haufanyi kazi ya Mungu, lakini uko kwa nyumba ya Mungu, umeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kama bado haujarandwa na ukarandika, haleluya, bado haujakamilika. Jana niliweza kupitia kwa nini kidogo mtandao kidogo, nikapatana na mchungaji mmoja akisema ya kwamba kama Mungu angeambia Petro, angeambia huyu mtumishi alikuwa anaitwa Joseph, kama angemwambia ni nini iko mbele yake ndio afike kiwango ya kuinamiwa na nyota pamoja na mwezi, Joseph angeambia Mungu, tafadhali ninakupenda, lakini wachana na hii, hata sitaki kuinamiwa na nyota na mwezi. Bwana Yesu asifiwe. Alimwambia tu ya kwamba atakuja kuinamiwa na nyota na mwezi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hakumwambia mapito ambayo alikuwa apitie ndio afike hiyo kiwango. Hakumwambia ya kwamba siku moja atajipata gereza. Bwana Yesu asifiwe. Hakumwambia ya kwamba siku moja atapita jaribu kubwa sana ambayo si mwanaume wote anapitanga, ya mke wa Potifa. Bwana Yesu asifiwe. Upande wa wanaume ilikuwa ni ofa kubwa sana. Mke wa Potifa alikuwa anaofa nani? Joseph. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hakuna kitu mzuri kama kudandia mjuli imeundwa. Bwana Yesu asifiwe. Imeundwa ikarembeshwa, inaoga na mashawa gel. Hakuna kitu mzuri kama hiyo, si ndio? Sasa kuna ofa kubwa sana ilikuwa pale imewekelewa kwa Joseph, lakini alipita hiyo mtihani. Unaona Pastor Kale anasema unaweza kemea makalio kubwa, kumbe unakemea pesa. Hakuna haja ukemee pesa. Kumbe inakuja na pesa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Joseph hakujua, aliambiwa tu. Unajua katika unabii Mungu ananena, anakuambia tu kale kapati kazuri, lakini hakuambii ni nini unafaa upitie ndio ufikie aka kapati. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakuambia ya kwamba unaenda kukua mbunge, unafurahia, unashangilia, lakini hakuambii ni mangapi utapitia ndio ufikie kukua mbunge. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hakumwambia angetupwa ndani ya shimo yenye ilikuwa deep sana na ndugu zake. Hakumwambia utauzwa na ndugu zako. Bwana Yesu asifiwe. Hakumwambia utawekwa kwa majaribu na mke wa Potifa. Bwana Yesu asifiwe. Hakumwambia utawekwa gerezani. Hizo vitu zote, hiyo mapito yote hakumwambia, lakini alimwambia hakika nakuambia mwezi na nyota zitakuinamia. Kuna mambo makubwa umeambiwa na Mungu, umehudumiwa katika line, katika unabii ya one on one. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hiyo mambo makubwa umeambiwa, Mungu amekuficha hapa katikati. Ni mangapi unafaa upitie ndio ufikie ile ujumbe, ama ndio ufikie penye unafaa ufike? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Angalia Yohana anasema alipitia mateso mingi. Ndio anajieleza hapa ya kwamba ni mimi Yohana. Hebu rudia Dafin venye anasema,
Mimi Yohana, ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso na ufalme na subira ya Yesu Kristo.
katika mateso na ufalme na katika kusubiri. Umepitia mateso, umemsubiri Mpaka uchokeke ndio uive ufikie kile ambacho Mungu anataka uweze kukifikia. Haleluya. Anasema nothing good comes easily. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hakuna kitu kizuri kinakuja kwa urahisi, lazima upitie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo alipitia. Haleluya. Nalikuwa katika kisiwa kiitwacho Patmo kwa ajili ya neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu. Nalikuwa katika roho siku ya Bwana, nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya baragumu. Haleluya. Ikisema, haya uyaonayo andika, haya uyaonayo uyaandike katika chuo, ukayapeleke kwa hayo makanisa saba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Efeso na Smirna na Pergamo na Thiatira na Sardi na Philadelphia na Laodikia. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anatumwa. Watu hao walikuwa wanaona ya kwamba wanamtesa, lakini yeye aliignore kuteswa na akaweza kumwangalia tu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Akawa anapata ujumbe kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haya, kuja utusomee 17 inasemaje?
Nami nilipomwona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa.
Alitembelewa na Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo ndiye alimtembelea. Hapo sasa si malaika alishuka. Bwana Yesu asifiwe. Sio malaika alishuka, alishukiwa na mwana wa Mungu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haya, tuambie venye kulienda.
Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu,
Akisema,
usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho,
mimi ni wa kwanza na wa mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ehe.
na aliye hai, nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele.
Ehe. Ehe. Huyo nani alikufa na kafuka? Hajatajwa hapo ni Yesu, lakini ukiendelea kusoma utajua Yesu ndiye alimtembelea. Amen. Ehe.
Nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu.
Ehe.
Basi uyaandike mambo hayo uliyoyaona, nayo yaliyopo na yale yatakayokuwa baada ya hayo.
Ehe. Ehe. Ehe.
Siri ya zile nyota saba ulizoziona katika mkono wangu wa kuume na ya vile vinara saba vya dhahabu.
Ulizoziona. Ehe. Ehe. Ehe.
Zile nyota saba ni malaika wa yale makanisa saba,
Makanisa saba. Ehe.
na vile vinara saba ni makanisa.
Kanisa saba. Haleluya. Kuna siri, kuna nyota Yesu alishuka nazo kwa mkono. Bwana Yesu asifiwe. Nyota saba. Na zile nyota saba zilikuwa ni malaika saba wa kanisa saba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisi kuna malaika ambaye ameshuka hapa kwa hii kanisa, na malaika ambaye ameshuka kwa hii kanisa ndio huyo tunakonektiwa naye, huyo wa Laodikia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa twende huko tupate kanisa la Laodikia waliambiwa nini, tujue Mungu anasema nini. Ujumbe wetu wa leo unasemaje? Ufunuo Yohana 3:14.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika: haya ndiyo anenayo yeye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu na wa kweli,
Ehe. Amina. Ehe. Aliye mwaminifu na wa kweli. Kwanza hapo Sasa ndio nimeanza kuconnect. Bwana Yesu asifiwe. Leo wakati Pastor Oje amenitembelea hapo ndani, muona amefungwa mshipi, lakini ile mshipi ya white, lakini haijafungwa vizuri. Haleluya! Ule malaika. Bwana Yesu asifiwe. Ndio uweze kukua na hiyo mshipi, lazima ukuwe uko ndani ya uaminifu na tena wewe ni wa kweli. Nikamwambia ala, mwanangu, kama umefungwa mshipi na hiyo mshipi hujafunga vizuri, ingia maombi ufunge mshipi vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Je, wewe ni mwaminifu na wewe ni wa kweli? Nataka nione sasa wale watu wanaenda kukamilika ndani ya hii ujumbe. Eleweka. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ukuwe mwaminifu kanisani, kazini, mahali unafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nyumba yako, kwa ndoa. Haleluya. Kanisani, katika matoleo. Bwana Yesu asifiwe. Na usikuwe na ulimi ya uongo. Unajua wakati tunapatwa na shida sisi wanadamu, shida zinatufanya tukuwe na ulimi ya uongo, tudanganye ili tuweze kupokea. Usikuwe na ulimi ya uongo. Bwana Yesu asifiwe. Sana sana upande wa manabii, manabii wa jicho. Usiseme nimeona na sijaona. Hiyo ni ulimi ya uongo. Na kama wewe ni nabii wa jicho na unasema kitu yenye hujaona, je, utakamilika kwa ele? Utakamilika? Bwana Yesu asifiwe. Je, utakamilika ama utaendelea kuteseka hapa? Bwana Yesu asifiwe. Je, utakuwa miongoni mwao wale wanaovuka ama utakuwa miongoni mwao wale ambao hawavuki? Bwana Yesu asifiwe. Yeye aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumba kwa Mungu. Na yajua matendo yako ya kwamba ya kuwa huu baridi wala huu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Ujumbe imeshuka hapa. Haleluya. Mungu ataki ukue. Kama wewe ni baridi, kuwa tu baridi. Kama wewe ni moto, kuwa tu moto. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali kuna nabii alisema aliona kinyonga. Bwana Yesu asifiwe. Kinyonga ndio hao watu wenye leo ni baridi, kesho ni moto. Bwana Yesu asifiwe. Usikuwe baridi tena moto. Yaani haujielewi elewi, haujijui jui, haujui hata umesimamia wapi, haujui mwelekeo yako ni gani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hiki ninasema aje?
Basi kwa sababu una uvuguvugu, wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu.
Oh. Kama ulikuwa na uvuguvugu, leo hii kabla ya kutoa matoleo utapata dakika yako moja uambie Mungu akusamehe na akusaidie kuanzia leo. Kama we ni moto, ukuwe moto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu alisema ya kwamba nitakutapika utoke katika kinywa changu. Haleluya. Ukitoka kwa kinywa cha Mungu itakuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Itakuwa mzuri. Haya, hiyo ingine.
Kwa kuwa wasema, mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu.
Ala. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo inaingia sasa kwa wale wamebarikiwa ama wale ambao wanaenda kubarikiwa. Wakati Mungu atakubariki, wakati Mungu atakubariki ama tayari amekubariki, usione ya kwamba ni jasho yako imefanya upate hiyo. Umepata kwa sababu ya Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Inasemaje?
Nawe hujui ya kuwa wewe u mnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi.
Amen. Kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha wala sina haja ya kitu. Nawe hujui ya kuwa wewe u mnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Bwana Yesu asifiwe. Fedha na mali zisije zikafanya ukamea kiburi. Kuna saa tuliambiwa ya kwamba tukemee roho ya kiburi, kila mmoja aweze kujiombea, usije ukakuwa kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Usije ukakuwa kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu niliweza kuona tena jana kwa mtandao. Huwa ninaona vitu na ninapata mafunzo ndani. Bwana Yesu asifiwe. Niliweza kuona kuna bwana na bibi walikuwa wanaishi maisha mzuri sana kwa maisha. Au mwanamke hakukuwa anapata mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Alikaa sana kwa ile ndoa, hakukuwa anapata mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja rafiki yake wa ndani sana akakuja kuwatembelea, wakawa wanakaa na yeye pale. Bwana Yesu asifiwe. Wakiwa wanakaa na yeye, kumbe huyu mwanamke akitoka akienda kazi, kumbe ameachia mzee nyama ya kukula. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye, baada ya miezi 2, huyu mwanamke ambaye ni rafiki yake wa dhati alipatikana na nini? Mimba. Haleluya. Huyu mwanamke akaanza kuambia huyu mwingine, ulikuwa unajiinua inua hapa, sasa mimi ndio kusema mimi ndio nimebeba mimba, wewe hauna. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwanamke mwingine akasema ni sawa, kama uko na mimba, umeweza kupata mimba, iko sawa, lakini nawapatia dakika 5 mtoke kwa hii nyumba yangu. Ala. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwanamke akaanza kujiuliza, tunafukuzwa aje hapa? Haleluya. Kumbe hakukuwa anajua mali ni ya nani? Ni ya huyu mwanamke mwenye azaangi. Haleluya. Akamwambia nawapea dakika 5 mfanye nini? Toke mwende. Huyu mwanamke na mwenye walikuwa anapiga na yeye mechi walitoka na umasikini wao wakae. So huyu alikuwa anafanya hivyo akifikiria ya kwamba sasa huyu ndiye atatolewa. Bwana Yesu asifiwe. Mali, pesa zisikupatie kiburi. Na wakati wowote Mungu anaongea hivyo, anakuanga already ameshaachilia, iko kwa anga. Ni vile anataka tu kufanya njia ya vile itakufikia. Haleluya. Ni vile anataka tu afanye njia vile hii mlango itakufikia, lakini anakuwarn mapema, hapana kuwa kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Usikuwe kiburi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri na mavazi meupe upate kuvaa.
Haleluya. Utumainie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uweze kujiweka kwa Mungu, ukae kwa njia ya Mungu. Mtu kama Joseph alinunua kwa Mungu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, kwa sababu alikaa kwa Mungu, alipitia mateso, lakini baadaye Mungu aliweka smile kwa uso yake. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ingine inasema aje? Na mavazi meupe upate kuvaa, ufunike aibu ya uchi wako. Kuna aibu fulani Mungu anakuja kukuondolea. Haleluya. Kwa sababu kuna maisha fulani umekuwa ukiishi maisha ya taabu, na unajua Kuna watu wakiishi maisha ya shida wanakuwa na uzoefu ya kuishi hiyo maisha mpaka wanaona ni kawaida, lakini ukweli ni kwamba hiyo sio mapenzi yao ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maisha fulani unaishi na ndani yako unaona ni kawaida, lakini si mapenzi ya Mungu ukae hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mtu ambaye unafaa ukae vizuri sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo Mungu anaenda kukubadilishia hiyo yote. Amen. Anaenda kukufunika uchi. Anaenda kukufunika aibu. Jambo lolote linakufuata la aibu, anaenda kukuondolea. Haleluya. Kila mtu anajua ni nini inamfuatanga ya aibu. Jambo yoyote ya kutaka kukuaibisha, Mungu anakuondolea katika jina la Yesu. Hiyo ingine nasemaje?
Na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona.
Na dawa ya macho upate kuona. Haleluya. Tupate ingine.
Wote niwapendao mimi nawakemea na kuwarudi, basi uwe na bidii ukatubu.
Wote ambao Mungu anawapenda huwa anawakemea. Bwana Yesu asifiwe. Upate kukua na bidii utubu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ingine nasemaje?
Tazama, nasimama mlangoni nabisha, mtu akiisikia sauti yangu na kuufungua mlango, nitaingia kwake.
Bwana Yesu asifiwe. Amesimama mlangoni anabisha, yeyote atamfungulia. Hapa ni Yesu anatamani aingie, akae ndani yako, atembee na wewe, afanye na wewe vitu mingi. Usikuwe muongo, usikuwe mkora, usikuwe vitu mingi zenye hazipendi Mungu, Mungu hazipendi. Usikuwe hizo vitu. Haleluya. Hiyo ingine nasema aje?
Nami nitakula pamoja naye, naye pamoja nami.
Ehe. Ehe.
Yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi.
Yeye ashindaye Mungu atampa kuketi na yeye kwa kiti chake cha enzi. Hapo ni Jehova Elion akikuinua juu sana. Amen. Yeye ingine nasema aje?
Kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi.
Ehe.
Yeye aliye na sikio na
Na alisikia neno hilo ambalo Roho ayaambia makanisa. Hiyo ndio ujumbe ya kanisa yetu leo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu anaenda kukufungua, Bwana Yesu asifiwe. Mungu akikufungua, kuwa tu wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa tu wewe, usibadilike mahali. Hata wakati Mungu anakuinua kutoka kiwango hii mpaka kiwango ingine, kuna watu Mungu alinifunulia wakihama. Nimetembeshwa, Bwana Yesu asifiwe, kwa mkia leo nikaonyeshwa kuna watu kadhaa Mungu alinifunulia wakihama, na walikuwa na mia nyumba nzuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu anaenda kukupeleka kwa hiyo nyumba nzuri, haleluya, usikuwe na kiburi, usikuwe na madharau. Haleluya. Na Mungu muumba wa mbingu na nchi atakubariki. Wakati Mungu anaenda kuachilia fedha kwa mikono yako, usikuwe na kiburi, usikuwe na madharau. Bwana Yesu asifiwe. Wakati utaangalia akaunti yako uone iko na balance, haleluya, usikuwe na kiburi, usikuwe na madharau. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na kama unataka kuendelea kubarikiwa na Mungu ama kuinuliwa na Mungu, kuwa tu mnyenyekevu. Haleluya. Na Mungu atakuinua zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame.